Inaaminika kwamba tendo la ndoa ni miongoni mwa mambo ya kale zaidi na kwamba binadamu na wanyama wengine wasingeendelea kuwepo bila kujamiiana. Lakini jinsi jamii mbalimbali zinavyoshiriki tendo hili pamoja na imani zinazohusiana na tendo hili ni tofauti kutoka eneo moja hadi jingine duniani. Na leo nitakueleza mambo 9 usiyoyajua kuhusu tendo la ndoa nchi tofauti duniani. Jambo la 9, Wagiriki ndio hushiriki tendo la ndoa mara nyingi zaidi. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa duniani na kampuni ya mipira ya kondomu ya Durex, ambapo walishirikisha watu karibu 30,000 wa miaka zaidi ya 16 katika mataifa 26. Wagiriki wanaongoza kwa kushiriki ngono. Kwa wastani, Wagiriki hufanya tendo la ndoa mara 164 kwa mwaka. Jambo la 8, Denmark. Denmark ndio nchi stadi wa kutungisha mimba wakiwa likizoni. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na kampuni moja ya safari za kitalii, raia wa Denmark hushiriki tendo la ndoa kwa wastani asilimia 46 zaidi wakiwa likizoni. Asilimia 10 ya watoto wote Denmark mimba yao hutungishwa wazazi wao wakiwa ziarani. Mwaka 2014 kampuni hiyo ya Spice Travel iliahidi zawadi ya mahitaji ya mtoto wa miaka 3 pamoja na likizo murwa wanandoa ambao wangethibitisha kwamba mimba ya watoto wao ilitungishwa wakiwa kwenye likizo iliyopangwa na kampuni hiyo. Jambo la 7, Colombia. Colombia wanaume hupigwa ngwala ama mtama. Katika jamii ya Guajiro, mwanamke hujipatia mwanamume wa kumwoa baada ya kumpiga ngwala na kumwangusha wakati wa kucheza ngoma ya kitamaduni. Kutokuwa na nguvu bila shaka kwa wanaume hawa ni nafuu. Iwapo mwanamke atafanikiwa kumwangusha mwanamume kwa kumpiga ngwala, basi wawili hao ni lazima washiriki tendo la ndoa. Jambo la 6, Austria. Austria wanawake huweka maepo kwenye makwapa. Maeneo ya mashambani ya Australia ni utamaduni wa miaka mingi wanawake kuyapasua maepo na kuyaweka kwenye makwapa yao na kisha kuwapa wanaume wanaochumbia wakati wa ngoma ya kitamaduni. Iwapo mwanamume atalifurahia epo hilo baada ya kulinusa, atamega kipande cha epo hilo lilojawa na jasho. Hivyo itamaanisha kwamba yupo tayari kuwa naye na kushiriki katika tendo la ndoa. Jambo la 5, Brazili wanaume hutongoza kwa samaki. Katika kijiji kidogo cha Mehinaku katikati mwa Brazili, wanawake huwa na njia rahisi ya kuchagua nani wa kumkubali kati ya wanaofika na kuwatongoza. Wanaume wanaomshindania mwanamke fulani hufika wakiwa na samaki. Mara nyingi aliyefika na samaki mkubwa kabisa huwa ndiye mshindi, hivyo hukubaliwa na mwanamke huyo na kushiriki naye tendo la ndoa. Jambo la 4, Urusi kuna siku ya kutungwa kwa mimba. Jimbo la Ulyanovsk mashariki mwa Moscow nchini Urusi limeanzisha njia ya kipekee ya kusaidia watu kuzaana kwa wingi baada ya kugundua kwamba idadi ya watu inapungua kwa kasi. Gavana wa jimbo hilo alitangaza Septemba 12 kila mwaka kuwa siku ya kutunga mimba. Hii ni siku ya mapumziko ambayo wanandoa huhamasishwa kukaa nyumbani kwa lengo moja pekee, kuhakikisha wanatunga mimba na kuzaa watoto zaidi. Wanandoa wanaojaliwa watoto miezi 9 baada ya siku hiyo hupewa zawadi nono. Baadhi hupewa kamera, majokofu na wengine mashine za dobi ama mashine za kufulia. Sijui huku kwetu tungepewa siku maalumu kwa ajili ya kutungisha mimba ingekuwaje? Jambo la 3, wanawake Korea Kusini hawataki kupata watoto. Kwa wastani mwanamke Korea Kusini anatarajia kupata asilimia ndogo ama watoto wachache maishani mwake, lakini taifa hilo linahitaji kiwango kikubwa cha watoto kwa kila mwanamke, ndipo kudumisha uthabiti katika idadi ya watu nchini humo. Kiwango hiki ni maradufu ya kiwango cha sasa. Ili kujaribu kutatua shida hiyo, serikali imewekeza mabilioni ya dola katika kampeni ya kuhamasisha wanawake wazae, lakini kiwango kimeendelea kushuka. Kiwango hiki ni maradufu ya kiwango cha sasa. Ili kujaribu kutatua shida hiyo, serikali imeweka mabilioni ya dola katika kampeni ya kuhamasisha wanawake wazae, lakini kiwango kimeendelea kushuka. Vipi kwa Tanzania yetu, ingekuwaje kama serikali ingewekeza watu wazaane? Jambo la pili, Japani hawashiriki tendo la ndoa sana. Japani ni taifa jingine ambalo linashuhudia kushuka kwa kiwango cha watoto wanaozaliwa. Hii ni kutokana na matumizi ya mipira ya kondomu, tembe za kuzuia kushika mimba na visa vya maambukizi ya magonjwa ya zinaa vyote vinashuka. Kunio Kitamura ambaye ni mkuu wa chama cha uzazi wa mpango nchini Japan anasema ufafanuzi pekee wa kueleza hili ni kwamba Wajapani wameanza kupunguza ushiriki wao wa tendo la ndoa.
Ripoti ya hivi karibuni ilibaini kwamba idadi ya wanandoa ambao wanaishi pamoja bila kushiriki tendo la ndoa imeongezeka sana, huku theluthi moja ya wanaume walisema huwa wanachoka sana kiasi cha kutokuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa, na robo ya wanawake walisema huwa hawafurahii tendo la ndoa kabisa. Hii hupelekea sana nchi kutoshiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza, Hawaii huwa wana majina ya viungo vyao vya uzazi. Moja ya utamaduni wa watu ya Hawaii walikuwa wanaabudu na hata kubandika majina ya kupendeza viungo vyao vya uzazi, wote bila kujali kama ni mtu wa kawaida au wa familia ya kifalme. Kila mmoja alikuwa na jina lake maalum ya kiungo chake cha uzazi. Wakati mwingine wangetunga hata wimbo wa mashairi ambayo yalikuwa yanaelezea kwa kina kiungo husika hadharani. Dr. Milton Diamond, mtaalamu wa utamaduni wa ngono wa wakazi wa Hawaii kabla ya kuingiliwa na wazungu. Majina haya yamekuwa yakihamasisha sana ngono. Hii ni kwa sababu ya kupewa majina mazuri yanayopelekea mwisho wa siku watu kushiriki sana tendo la ndoa. Hii ni nchi ya Hawaii ambao wao hupenda sana nao kushiriki tendo la ndoa. Kwako mtazamaji, usisite kuacha maoni yako hapa, lakini pia kuendelea kufuatilia Habari Kwanza kwa taarifa mbalimbali zinazohusu maisha yetu ya kila siku, michezo, burudani na kila kitu utakipata hapa Habari Kwanza.